Karibuni kwenye chaneli yetu ya KingoFarm. Ni mwendelezo wa tiba mbalimbali za asili. Sisi KingoFarm tunapenda sana kutumia tiba za asili kwa sababu zimekuwa zikiwa na faida kubwa sana kwetu, ikiwemo kutupunguzia gharama za ufugaji, lakini pia zinatupatia matokeo chanya sana kwa kuku. Tunapata matokeo mazuri sana kwa kutumia hizi tiba za asili, ndio maana tunawiwa kuzileta hata huku kwenu ili watu mbalimbali wazidi kujifunza hizi tiba za asili na waweze kuzitumia ili waweze kupata matokeo chanya kama sisi ambavyo tunapata. Sasa leo hii nimekuletea tiba ya kutumia magome ya mwembe. Magome ya mwembe ni tiba nzuri sana kwa kuku kama ilivyo kwa binadamu. Magome ya mwembe huwa tunayatumia kwa binadamu kwa ajili ya maradhi mbalimbali, lakini pia hata kwa kuku kuna baadhi ya maradhi inafanya kazi vizuri sana, inawasaidia sana kuku wanapona kwa muda mwafaka, inawakinga na magonjwa mbalimbali, lakini pia inawaongezea madini kwa ajili ya maisha yao ya kila siku, kwa sababu pia maisha yao ya kila siku yanahitaji haya madini. Sasa kuna kipindi cha nyuma tulielezea faida za kutumia majani ya mwembe, ila leo hii tutaangalia namna ambavyo unaweza kutumia magome ya mwembe. Magome ya mwembe yatakusaidia sana kwa sababu ni kitu ambacho unaweza ukakipata leo ukakitumia hata kwa muda wa mwezi mzima na yasiharibike, tofauti na majani. Majani kama unataka kuyaweka kwenye maji, manake ni vizuri zaidi ukatoka kuyachuma hapo hapo na ukaya blend alafu ukaweka kwenye maji. Lakini haya magome unaweza ukaenda sehemu labda kuna mwembe lakini maeneo yako hayana mwembe, ukayapata haya magome ukayahifadhi hata mwezi mzima ukawa unayatumia kwa kuku wako na unapata matokeo mazuri. Sasa kama utakuwa una uwezo wa kuyapata haya magome ya mwembe, basi nisikilize mpaka mwisho ili uweze kujifunza ni namna gani unaweza kutumia magome ya mwembe kukinga magonjwa gani, kutibu magonjwa yapi na iwasaidie nini kuku, lakini pia itakusaidia ujue ni matumizi gani ambayo ni matumizi sahihi yatakupa matokeo chanya ya kutumia haya magome ya mwembe. Kabla sijaendelea na somo letu la leo, basi nipende kuwakumbusha sisi KingoFarm tunatoa mafunzo ya ufugaji kwa vitendo. Tuna kundi la WhatsApp ambalo tunaonyesha kila siku namna ambavyo sisi tunawahudumia kuku ili watu waweze kujua ni namna gani wanaweza kuwahudumia kuku wao na wasiwe na vifo kabisa kwa kuku wao, wawape tiba gani, wawape dawa gani, wawape vitamini gani kuanzia yule kifaranga mdogo mpaka wanapotimiza miezi miwili, kwa sababu hili kundi huwa linadumu kwa muda wa miezi miwili. Basi ukiwa mwanafamilia wa hili kundi utaweza kuyapata mafunzo hayo, lakini pia sio hayo tu, hata ya kuku wakubwa utayapata, kwa sababu mara nyingi pia huwa tunaonyesha namna gani tunawahudumia hata hawa kuku wakubwa. Sasa ada au gharama ya kujiunga na hili kundi ni shilingi 5,000 kwa muda wa miezi miwili. Lakini pia sisi KingoFarm tuna kitabu kizuri kabisa cha safari ya ufugaji. Hiki kitabu kitakusaidia sana kuongeza maarifa ya ufugaji, lakini pia kitakusaidia kwa yule mfugaji ambaye hajui kufuga au amekuwa akifuga lakini anakumbana na changamoto za vifo na magonjwa, hajui afanyaje. Hiki kitabu kitakupa mwanga ujue ni namna gani sahihi ya kumlea kuku kuanzia yule kifaranga mdogo mpaka anakuwa mkubwa, kama anataga au ni wanyama, kwa sababu hiki kitabu kimeeleza namna ambavyo unaweza ukatoresha mayai, lakini pia kimeeleza namna ambavyo unaweza ukawalea vifaranga kuanzia yule kifaranga mwenye siku moja, umpe chanjo gani, umleeje, umpe chakula gani, kwa sababu kuna formula pia mbalimbali za uchanganyaji wa chakula ndani ya kitabu, ikiwepo formula ya hawa vifaranga wadogo, formula ya kuku ambao unawaandaa kwa ajili ya nyama, lakini pia kuna formula ya kuku wanaotaga. Kama kuku wako hawatagi vizuri, wanasumbua kutaga, kwenye kitabu kuna formula bora kabisa ambayo ukiitumia utapata matokeo ndani ya muda wa siku 5 mpaka 7 kwa kuku wako, kama walikuwa hawatagi au hawaongezeki uzito. Hiki kitabu ni soft copy, ukihitaji tunakutumia kwa njia ya WhatsApp au kwenye email yako kwa kulipia shilingi 10,000. 10,000 ni gharama ya hiki kitabu. Lakini pia kama utakuwa unahitaji kitabu lakini pia unahitaji uingizwe kwenye kundi la mafunzo, gharama yake ni shilingi 15,000. Tunaamini ukifanya hivi utafanikiwa sana kwenye ufugaji, kwa sababu hivi vitu vyote viwili vitaenda kukuongezea maarifa mbalimbali ya kuhusiana na ufugaji. Ufugaji una mambo mengi sana, una vitu vingi sana. Tunapokuwa mle kwenye kundi utajua changamoto mbalimbali ambazo zinatokea kwa wafugaji na namna gani unaweza ukakabiliana nazo, lakini pia kitabu kitakupa miongozo mbalimbali ya ufugaji.
Kama utakuwa una uhitaji wa hizi huduma, basi utachukua namba hapo kwenye video, unaweza ukatutumia ujumbe au ukatupigia simu, tutaangalia ni namna gani tunaweza kukupa hizi huduma. Kama unakuwa na maswali, unahitaji ushauri, basi ningependa kukushauri na mimi ulipie shilingi 5,000 tukuingize kwenye kundi la mafunzo ili tuweze kukupa hizo huduma ambazo utakuwa nazo. Labda una changamoto za ufugaji, unahitaji ushauri, basi ukifanya hivyo ndio tutaangalia ni namna gani tunaweza tukakupa hizo huduma mpaka huo umelipia hiyo ada ya shilingi 5,000. Lakini pia kama utakuwa ni mwanafamilia wa hili kundi, utakuwa una biashara yako ya kuku au mayai, sisi KingoFarm tutakutangazia kwenye platform zetu na utaweza kumpata mteja huko ulipo. Sasa tukiendelea na somo letu la leo la magome ya mwembe kwa kuku au matumizi au faida za magome ya mwembe kwa kuku. Haya magome ya mwembe ni tiba nzuri sana ya ugonjwa wa matumbo, lakini pia huwa inakinga na kutibu yale mafua ambayo yapo katika hatua za mwanzo kabisa. Mafua ambayo ndio yapo kwenye hatua za awali, labda ameshaanza kuonesha dalili zile za awali, anapiga chafya, anafanyaje vitu kama hivyo, basi ukimpa haya magome ya mwembe utaenda kutibu hayo mafua kabla hayajawa mafua makali ambayo yanaweza kuwatesa sana kuku. Lakini pia haya magome ya mwembe ni kinga nzuri sana ya mdondo au kideri. Kama kwa kuku wako huwa unasumbuliwa sana na ugonjwa wa mdondo au kideri, basi pendelea sana kutumia magome ya mwembe angalau kwa wiki siku 3. Ukifanya hivi utawakinga kuku wako dhidi ya ugonjwa huu wa mdondo au kideri. Huu ugonjwa huwa unaambukizwa kwa njia ya hewa, kwa njia ya kinyesi. Kwa hiyo unaweza ukakuta hata labda kwa jirani yako huu ugonjwa umeshaingia na wewe hujui ufanyaje, kwa sababu tiba za dukani hazipo za huu ugonjwa. Wewe utakachokifanya utatafuta haya magome ya mwembe utawawekea kuku wako. Na sio tu kama kwa jirani huu ugonjwa umeanza, hapana. Hata wewe mwenyewe tu kwa tahadhari unaweza ukawawekea kwa wiki siku 3 kwa ajili ya kupambana. Kama itatokea utakuja huo ugonjwa, basi kuku wako wasipate huo ugonjwa na huo ugonjwa, kwa sababu ni ugonjwa hatari sana. Ukiingia kwa kuku kuutibia huwa unakuwa una changamoto kidogo, kwa sababu katikati ya matibabu unaweza kukuta umepoteza kuku wawili au watatu. Lakini kama utakuwa umewakinga mapema, hautaupata hiyo hasara ya kupoteza hawa kuku. Basi pendelea sana kutumia haya magome ya mwembe. Lakini pia haya magome ya mwembe ni mazuri sana kwa kuku, yanamuongezea madini ambayo yanamfanya kuku awe imara. Kuku kuna wakati unakuta viungo vyao vimekuwa sio imara, hata nyama yao imekuwa laini sana. Kwa hiyo ukiwa una mazoea kumpa haya magome ya mwembe, utaifanya kwanza ile nyama yake iweze kuwa nzuri, ikuvutie hata wewe mlaji au yule unayemuuzia anaenda kufanya biashara, itamvutia, ataipenda sana. Nyama huwa inakuwa ni nzuri, ni ngumu, sio nyama ambayo iko laini tepetepe, hapana. Hata mifupa yake huwa inakuwa migumu sana. Hata kama utaitumia kwa broiler, utawafanya wale broiler wapate ule ukienyeji. Unakuta ni broiler, lakini ukiangalia ile nyama kama sio broiler kwa sababu ina ugumu. Ukiwa unampa haya magome ya mwembe, kwa sababu yana madini mbalimbali ambayo yatamfanya aweze kuwa imara, aweze kuwa strong. Hata kama ni broiler utakuta hana ile tabia ya kulalalala, anakuwa anapenda sana kutembea tembea. Huwa yanamchangamsha yule kuku. Analala kidogo, anatembea sana, anakuwa anatembea tembea. Kwa wale ambao huwa tunafuga nusu huria au huwa tunafuga ile huria kabisa, basi utakuta ni kuku ambaye hata kama ni broiler anapenda sana kutembea tembea, hajawa na ule unyonge wa kukaa tu. Mara nyingi mifupa yake inakuwa active sana, ndio maana anaweza kutembea vizuri. Lakini pia haya magome ya mwembe huwa ni tiba nzuri sana ya ugonjwa wa miharo. Ukiona kuku wako wanahara, basi utayatumia haya magome ya mwembe. Lakini pia kwenye haya magome ya mwembe, ili uweze kupata matokeo ya haraka zaidi, utasagia na tangawizi pamoja na pilipili pamoja na kitunguu saumu. Ukiweka huu mchanganyo wa hii juisi haya magome ya mwembe, lakini pia ukaweka na hii tangawizi kidogo, tangawizi unaweza ukachukua moja au ukakata nusu, na pilipili ukaweka hata mbili tu, na kitunguu saumu ukaweka hata punje 6 kwenye huu mchanganyo, utapata matokeo ya haraka sana kwenye ugonjwa wa miharo, kama kuku wako wanasumbuliwa na ugonjwa wa miharo ya aina yoyote ile. Lakini pia huu mchanganyo utawafaa zaidi hata kama kuku wako unahisi wana minyoo, au kwa kuku wale ambao wana minyoo huwa unatoa minyoo. Ukiwapa kuku utakuta baada ya siku moja au siku mbili kuku ameanza kujisaidia kinyesi ambacho kina minyoo. Hiki kitu kitaashiria au kitakuonyesha kuwa kuku hawa wameanza wanatoka minyoo kutokana na hiyo tiba ambayo utakuwa umewapa.
Sasa tuangalie namna ambavyo unaweza ukayatumia haya magome ya mwembe kwa kuku wako ili uweze kupata matokeo mazuri. Hapa kwanza kabisa utayaandaa haya magome yako ambao unaweza ukaenda kwenye mti wa mwembe ukayakata yale magome. Ukishayakata haya magome, unaweza ukaweka magome ambayo labda yana sentimita 5 yakawa magome 6. Ukiyachukua haya magome 6 utayachemsha vizuri. Ukishayachemsha kwenye maji, basi kama ni magome 6 ambayo yana hizi sentimita 5 mpaka 10, utachemsha kwenye maji lita 5. Ukishachemsha utayaacha yapoe. Yakishapoa utawapa kuku wako wanywe yale maji. Na kama utakuwa unahitaji kutibu miharo kama nilivyoelekeza hapo nyuma, basi utaweka na huo mchanganyo wa kitunguu saumu punje 6, pilipili inaweza zikawa 2 au 3, lakini pia utachukua na tangawizi nusu, utavisagia au utaviblend vyote kwa pamoja, utaweka kwenye hiyo juisi au yale maji ambayo uliyachemsha magome ya mwembe baada ya kuwa yameshapoa kabisa. Ukifanya hivyo utapata matokeo mazuri kabisa kwa kuku wako na utafurahia matumizi ya haya magome ya mwembe, kwa sababu matokeo yake huwa yanaonekana kabisa yakiwa mazuri, yakikusaidia, hutumii gharama yoyote ile, lakini kuku wako wamekuwa safi kabisa. Asanteni sana kwa kuendelea kutufuatilia KingoFarm. Tunawakumbusha kulike, kusubscribe, kucomment na kushare ili ujumbe huu uzidi kuwafikia watu wengi zaidi. Tunawashukuru sana na Mungu awabariki. Pia nipende kuwakumbusha kama una uhitaji wa huduma zetu, huduma ya kujiunga na kundi la mafunzo ambao ni shilingi 5,000, huduma ya kitabu cha safari ya ufugaji ambacho ni shilingi 10,000, basi usisite kuchukua namba hapo kwenye video na ututafute ili tuweze kukupa hizo huduma. Asanteni sana.